Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Mstari wa pili, akawaambia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Hauwezi ukapata mavuno mahali ambapo shamba alipo. Ukisikia mavuno, ujue kuna shamba lililosababisha yale mavuno yawepo. Na kwa bahati nzuri Bwana mabwana anasema yako mavuno mengi sana, lakini bahati mbaya watendakazi, na maana wanastahili kukusanya yale mavuno ni wachache, si wengi. Yeye mwenyewe akatoa wazo, ombeni Bwana mavuno awapeni watendakazi. Nataka mtu anifate tafsiri kidogo na ufunuo kidogo, alafu nikuache. Anakwambia mavuno ni mengi. Kwanza, ili neno mavuno ni mengi, lazima uanze kupokea ufunuo wa kujua katika shamba Bwana ametuambia mavuno ni mengi, na wewe una shida yako ya shamba yako ni ili uvune. Lazima uanze kuelewa kwamba unapoingia shambani kwenye mavuno mengi, ni aina gani ya mavuno unahitaji uvune kwenye shamba iliyobeba mavuno mengi. Hii ni hekima ya mtu mmoja ambaye anahitaji mavuno kwenye shamba. Ina maana ni shamba kubwa iliyo na mavuno mengi, na yale mavuno yaliyopo kwenye shamba ile wanaivuna, haifanyi ile shamba lipungukiwe mavuno yake. Mavuno yanakuwa ni mengi sana kuliko wale wanastahili kukula yale mavuno, na watendakazi wanaivuna yale mavuno wanakuwa ni wachache kuliko mavuno yaliyopo shambani. Kwa hiyo Bwana anasema ombeni Bwana, niombeni mimi, si kwamba mkaombe usaidizi sehemu nyingine. Ombeni Bwana awapeni wasaidizi wasaidia kuvuna mavuno hayo, kwa maana shambani mwangu kuna mavuno mengi. Kuna maneno ya kiroho manne tutajifunza hapa. Kwa sababu mavuno ni mengi, omba, si kwamba kachukue, ombeni, omba, muombeni Bwana, muombeni Bwana. Si kwamba nenda tu kana ni muombe Bwana, sio ongene, muombe Bwana apeleke watendakazi katika mavuno yake. Wewe kama mmoja watendakazi unaingia kwenye shamba la Bwana lilio na mavuno mengi, hatua ya kwanza, hautavuna kila mavuno. Hii ni hatua ya kwanza. Hautavuna kila mavuno. Lazima ujiulize aina gani ya mavuno ambayo nahitaji nikavune kwenye shamba. Hii ni hekima ya mtendakazi yoyote anaingia kwenye shamba kubwa iliyojaa mavuno mengi sana. Lazima kwanza yeye mwenyewe awe na hekima ya kuelewa ili shamba liliyojaa mavuno mengi sana, nataka nivune mavuno ya aina gani. Naomba hii point uishike sana. Mtu yoyote anapoingia kwenye shamba lililojaa mavuno mengi, asipojua anataka avune aina gani ya mavuno, kinachofuata ataharibu, atakosa mwelekeo, ataingia alafu ajue afanye nini, ataanza kufyeka fyeka ovyo, kuvuna vuna ovyo. Lazima Awe na target ya mavuno anahitaji kwenye shamba kubwa. Naongea na mtu. Shamba ni kubwa na ukubwa wa shamba imejaa mavuno mengi. Kwa hiyo usipoingia bila malengo, aina gani ya mavuno unahitaji, utashindwa uvune nini. Lazima kwanza ujue mavuno ambayo unahitaji ukaingia kwenye shamba ambayo imejaa kila aina ya mavuno. Mavuno ya kuna maembe, kuna mandizi, kuna mapapai, kuna mahindi, kuna miogo. Your target, what is your target? Ndani ya shamba iliyobeba mavuno mengi, una target gani? Lazima ujue mimi naenda kuvuna mahindi tu. Mimi naenda kuvuna mahindi na miogo. Naenda kuvuna mahindi na miogo na karanga katika shamba ambayo imebeba mavuno mengi. When you take that target, ukibeba target ile, utakapoingia ndani ya shamba ile, utajua ninachoenda kukivuna na nitoke nacho. Haleluya. Kwa hiyo shamba, ukiongelea shamba, tunaiongelea dunia. Ukisikia shambani mwa Bwana kuna mavuno mengi, tunaiongelea dunia. Tunaiongelea dunia. Dunia hii ina vitu vingi sana vinavyotamanika kwenye maisha ya mwanadamu. Dunia ina kila kitu unachokitaka kwenye maisha yako. Ukiona umekosa kitu kwenye dunia hii, usiseme hicho kitu hakipo. Ukiona kuna kitu haujakipata duniani, usihisi kwamba hicho kitu hakikuwagi. Hakuna kitu kisichokuwepo duniani kwa yoyote mwenye uhitaji wa kitu kile. Ukihitaji gari ya aina yoyote ipo duniani. Whatever you need, maana Mungu aweza akaweka nia ndani ya moyo wa mtu kwa kitu ambacho hakipo katika maisha ya mtu. Ukisikia nia ya kitu chochote, elewa kwamba kipo duniani. Hii dunia ni pana. Hii dunia ni shamba iliyobeba mavuno mengi. Imebeba vitu vingi sana ambavyo vinatuhusu sisi wenyewe wanadamu. Haleluya. Whatever you need, ukihitaji kazi ipo duniani. Ukihitaji biashara ni hapa duniani. Ndugu wa Kristo wenzangu na ndugu zangu unayenisikiliza, maisha ya mwanadamu ni hapa duniani. Chochote utamanicho ukifanya kwa usahihi na kwa njia ya kimungu utakifanyia hapa duniani. Na ukihitaji ushuhuda, ili natamani uelewe, Mungu akihitajika aidhihirishwe, tumjue Mungu yupo na tunamtumikia Mungu. Mungu anaidhihirishwa hapa duniani ndani ya mtu. Nisikilize vizuri. Hauwezi ukampa Mungu tukufu kama wewe uliyembeba Mungu hakuna aina yoyote ya mavuno uliyevuna inayefanya Mungu wako aonekane yuko ndani yako. Utukufu wa Mungu, kumshuhudia Mungu, udhihirisho wa Mungu upo ndani ya mtu. Kama nikivaa vazi nzuri na mimi ni wa Mungu, lazima nimtukuze Mungu katika moja ya mali yake iliyoko duniani, na mimi nimevivaa, ninavyo katika mavuno ambayo iko duniani, na mimi nimevuna ya kwangu. Lazima katika shamba lake iliyojaa mavuno mengi, lazima na wewe uhakikishe kuna aina fulani ya mvuno moja ambao umeivuna. Hapo ndipo furaha ya kuanza kumwamini Mungu. Dunia aliyeiweka na vitu vyote, una sehemu ya mavuno yako, una sehemu ya kitu chako ambacho umekipokea. Magari hayajawekwa kwa ajili ya miti iendeshe. Mavazi mazuri hayajawekwa kwa ajili ya minyama ivae. Chochote kile kizuri hakijawekwa kwa ajili ya vitu ama minyama, imewekwa kwa ajili ya watu watendakazi walioko duniani. Kwa hiyo kwenye hii shamba ya dunia iliyobeba mavuno, lazima ujue protocol ya dunia ikoje. Watu wa Mungu, nani ananisikiliza?
Hii dunia tunaijuaje? Dunia ina nyakati na majira. Lazima uijue dunia. Ukifumba masikio ukaiona tu dunia, hautajua siku ni leo ni siku gani, hautajua. Lakini aliyoko duniani yoyote yule lazima awe anaishi kwa kujua sayari ya dunia. Dunia ina mwaka, dunia ina miezi, dunia ina siku ambayo ndio wiki. Laiti mwaka usingekuwepo, miezi isingekuwepo, siku isingekuwepo, tungelikuwa kama watu tupo sehemu fulani ambayo hatujui mwisho wetu, hatujui tutokako na hatujui tuendako. Tunajijua tu tuko kwenye libwawa fulani, tuko kwenye dunia fulani. Kinachoongoza aliyoko duniani, kinachomuongoza mtu anayeishi kwenye shamba hili na kujua kwamba kila hatua kwake inafanya kazi gani, ni ile miaka na miezi na siku ambayo Mungu ameigawa ndani ya dunia. Niko naongea na mtu. Ina maana kwamba si kila wakati mkulima anaingia shambani kwenye mavuno. Kuna wakati analima, kuna wakati ni wa mavuno aende. Sasa si kila mwaka, lazima uelewe kwamba kila mwaka ukijua mwaka huu ni mwaka gani, mwaka 2021, ujue huu mwaka ni dunia, na maana ndani ya mwaka kuna mavuno yake. Ndani ya mwaka kuna mavuno yake. Mwaka una nini? Mwaka ina mwezi. Katika ile mavuno iliyomo ndani ya mwaka nitaipata ndani ya mwezi fulani. Mwezi na nini? Mwezi ina siku. Katika ule mwezi ambao niliopo kuna siku ya mimi kupata kile kitu. Inakamilisha vitu vitatu ambayo inaitwa dunia, ambayo ni shamba, imebeba mwaka, imebeba miezi pamoja na siku. Kwa hiyo lazima kila mwezi uliopo kwenye shamba, kila mwezi ambayo inaingia shambani, ina maana kila mwezi, kila mwaka, mfano Mungu nisaidie. Kuna vitu nataka nivielekeze vizuri hapa. Nataka nivielekeze vizuri, nitavielekeza utanielewa. Mfano, mwaka huu nimeingia shambani. Si huu mwaka tuko shambani. Huu ni mwaka gani? Hii ni shamba ya mwaka gani? Huu ni mwaka wa 2000, ni mwaka 2021. Amen. Kuna baadhi wamevuna nafikiri. Kuna baadhi wamevuna mavuno yako. Mtu hajanielewa. Nani amevuna kwenye huu mwaka? Kuna mavuno, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Hata mimi nimevuna, sina haja kukwambia, nitakwambia tarehe 1. Amen. Kila mwaka umevuna. Na wakati uliyevuna ina historia ya siku yake. Maana hauwezi kusema nimevuna mwezi wa 3 bila ile siku. Si una ile siku naijua. Siku fulani nimevuna kitu fulani ndani ya shamba ya mwaka 2021. Sasa kwenye maisha yetu tulikuwa tunaishi vibaya, tulikuwa tunaingia kwenye mwaka tunashindwa kutumia neno ya kununua shamba zima na hazina iliyoko ndani ya shamba. Haleluya. Naomba uelewe hili sana. Mwanadamu hakuwekwa duniani kwa ajili ya ashindwe. Mwanadamu hakuwekwa duniani kwa ajili ashindwe, asivune chochote. Hata kama wewe utashindwa kuvuna kwenye mikono yako, kuna mtu ambaye atavuna kwa niaba yako. Lazima ndani ya mwaka ukutane na huyo mtu. Unanielewa vizuri? Kila mwaka ulibeba shamba. Mungu, kuna watu Mungu anawainua ambao wamevuna tayari. Wewe hujavuna, lakini ukikutana na yule mtu, yale mavuno ambayo amevuna ni sehemu ya baraka yako na wewe kuinuka. Nasikia kufurahi mwaka 2022. Unajua wale ambao wamenunua shamba mwaka 2022, sijui Mungu aliwaongozaje. Ina maana utakuwa umebeba hazina zote za mwaka.
Ukibeba hazina zote za mwaka utashangaa, utaanza kuvuna. Sasa nakuombea tu sio mchoyo, maana utakosa sababu ya kuwasaidia na wengine. Sema amen. Sema amen. Ule mwaka ambao tunaingia sasa, mwaka 2022, tunaingia kwenye shamba iliyo na mavuno ndani yake. Sasa yale mavuno lazima ina mwezi wake wa kupata na ina siku yake. Ina maana hivi, kuna aina ya watu ambaye Mungu amewaweka ndani ya mwaka 2020. Na wale watu si kwamba wamezaliwa mwaka huu, si kwamba wamezaliwa mwaka ule, ni wapo miaka yote. Lakini bahati mbaya ulikuwa ukiingia mwaka huo hauna uhalali wa kumiliki mavuno iliyopo kwenye shamba hilo. Sasa unajikuta unaingia shambani lakini wewe sio mmoja wa watu unastahili kuvuna. Nitakupa maandiko mengi utanielewa siku ya Jumapili. Ambao kuna ambao waliingia shambani lakini hawakuonekana kuwa na sifa, wakatolewa nje ya shamba. Haleluya. Wakatolewa nje ya shamba. Na hapo ndipo tutapata wengine waliingia shambani wakataka kuua watu wenye shamba, warisi wa shamba ambao wana walali na shamba, wakataka kuwaua. Bwana mwenye shamba akajua huyu ana haki ya kumiliki venye shamba. Bwana mwenye shamba akaja akawaua wale watu. Biblia imeandikwa yule bwana alipoona hazina iliyopo shambani akaenda akauza vitu vyote alivyonavyo. Hii neno kubwa sana nikifafanua. Ili haje akainunue shamba. Sikia nikwambie, maisha kwenda rudi, kwenda rudi. Mungu siku zote huwa ana majira yake na wakati wake. Anatuma neno, anatuma neno kwa ajili ya ukombozi wa mtu. Unaweza ukakaa mahali miaka yote ukaombewa lakini hujafunguliwa. Majira ya neno lako likifika ndio Mungu anataka akufungue. Makosa ambayo utafanya kwenye maisha yako yote, Mungu akijituma neno lake alafu usilipokee. Maana amesema huwa alirudiki bure, lazima litimize mapenzi yake. Kwa hiyo hii usifikirie wewe ndio umekamata mwaka tu. Nilikuwa namwambia mama, hao wanafikiria shamba wameibeba. Mimi ninataka nibebe, nataka ninunue shamba la mwaka. Kuna vitu navihisi kuviomba ili ninunue shamba na miezi yake yote na siku zake na masaa yake na sekunde yake. Ina maana kila saa itakayekuwepo isiwe saa adui shetani asisimamie saa yoyote mbaya kwangu. Kila sekunde asisimamie. Ina maana kila saa nihakikishe nafanya kilicho bora kinacholeta matokeo mazuri kwenye maisha yangu. Kila hatua uhakikishe ni hatua ambayo imefanya sababu. Usipoteze hata saa moja ya kufanya vitu ambavyo vistahili. Sema amen. Sasa mavuno ni mengi. Wewe unataka aina gani ya mavuno ambayo unataka uyavune mwaka 2022? Mtu ananielewa? Waliyenunua shamba lazima andika mavuno unayotaka. Daudi, unajua mavuno yako? Unayafahamu vizuri. Sasa ambaye hajanunua shamba najua niko nashangaa sijui nifanyeje. Nani ambaye hajanunua shamba? Mama nakaa siku ukipona ukakaa vizuri Mungu wangu. Sijue mwaka kesho kuna mavuno yako wewe. Haleluya. Tukiingia shambani tafadhali hakikisha mavuno yako ambayo unataka uyavune shambani. Amen. Nimesema leo sitaki kwenda na wewe sana. Leo ni kwanza kwa mapenzi yangu nilikuwa nataka nisifundishe, nilikuwa na wingu la kuomba tu. Nilitamani niombe sana, nimwabudu Mungu sana, nisifu sana. That I feel, maana nasikia nguvu ya kuvuka nayo mwaka.
Me, I feel the power to cross over. Nasikia nguvu ya kuvuka mwaka. Kwa uwezo wangu ningekuwa kila siku tuko na nyie kwenye uwepo wa Bwana. Tunasifu na kuabudu na kuomba. Anaweza kushanarize na shanarize. Anaweza kunena kwa lugha ananena rama shakandiri boshakapa. Anayeomba aombe, maana ninaona baraka kubwa iliyopo katikati ya mapambano. Lakini maadam tuna haki ya kuinunua shamba hiyo tayari. Hazina ni mali yetu kwa jina la Yesu. Kuna vitu vingi vya watu wengi wamevificha miaka yote na wamevificha, lakini mwaka 2022 zile hazina za wale watu, mali ya hazina wale watu itakuwa halali kwako. Kwa maana wewe ndio umeshainunua hiyo shamba, hazina yake atakuletea. Ambaye amini, ambaye ni anaamini aseme amen kubwa. Mimi naona, I'm a prophet. Mimi ni nabii, naona ninachokiongea. Macho yanaona mbele. Sikia nikwambie, siwezi nikakupeleka sehemu ambayo sijafika. Mimi natangulia kufika kabla wewe hujafika. Niko na wewe hapa, lakini mimi niko 2022. Nimeshaiona inafananaje, ina rangi gani, ina blue blue kidogo na kijani kidogo. Alafu naona njano kwa mbali. Nasema baba, unaionaje? Hiyo ni namna ya baraka ambazo zinatawala humu ndani. Kila aliyekuja jioni hapa leo, namwombea Mungu asitoke kwenye hali ya udhaifu na unyonge. Naomba utoke kwenye ujasiri usio wa kawaida. Kama ulikuwa unakosa furaha, naomba furaha uipokee. Kama ulikuwa unakosa amani, pata amani. Kama ulikuwa unafikiria utafanyaje, elewa kwamba Mungu ameshaondoa yote na anakuonesha mwanga mpya kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama ulikuwa unaota ndoto mbaya ya vitisho, hautaota ndoto mbaya tena kwa jina la Yesu. Kila ndoto mbaya inaishia hapa leo. Mimi mwenzio, mwaka mpya wangu niliona tarehe 25 alipozaliwa moyoni mwangu, na ndo mwaka mpya wangu. Sasa wewe kama unasubiria tarehe 1, mimi na upya tayari. Nataka tu nini ya, hivi unajua siri ya Krismasi kufika tarehe 25 mwezi wa 12 unaanza kufanyika upya nafsini mwako. Maana mimi tayari nafsini mwangu niko mpya. Naanza kuona maono makubwa, naanza kuona mwaka 2020 atakuwaje, naanza kusikia upya tayari. Yaani mimi nasubiria tu nishangilie tu ile tarehe 1 kuzaliwa kwangu, lakini mwaka mpya mimi tayari nimo ndani ya mwaka mpya. Nini maana mwaka mpya? Hakuna mwaka bila utu mpya. Hauwezi kaona mwaka mpya kwa na utu wa zamani. Mwaka mpya lazima uwe na utu mpya. Sasa mimi utu mpya, nafsi mpya, hatua mpya, mawazo mapya, akili mpya nimepata siku ya Krismasi. Alipozaliwa ndani yangu, mindset mpya ishaingia hapa. Sasa wewe ukiingia mwaka mpya afu bado na akili ya zamani, wewe una mwaka mpya gani? Utakuwa na mwaka mpya? Lazima tuingie mwaka mpya, a new thinking. Akili nyingine, mahali nyingine, wazo nyingine, hatua nyingine, mabadiliko mengine. Mimi yametokea toka alipozaliwa moyoni mwangu. Haleluya. Sikiliza niwaambieni, upako utakayetembea mwaka 2022 haijawahi kuonekana. Haijawahi kuonekana. Unabii utakayefanyika, achana na huu wa mtoto huu ambao tunatabiria mpaka mtu, achana na huo. Naomba muwe majasiri. Nilisema hivi, wafu watafufuka. Watafufuka. Sikia niwaambieni, hapa mwezi wa 9 tulikamilisha mwaka mmoja. Ina maana tunaenda mwezi miaka miwili. Hii miaka miwili ambayo tunaikamilisha hapa Mwanza hii itaelewa kuna nabii anaitwa Morris. Mimi nawaambieni vitu ambavyo Mungu yuko ananiambia na kuniongoza mpaka mwenyewe nahisi kuogopa, lakini naambia Bwana nipe ujasiri. Nataka miujiza ifanyike ambayo haijawahi kutokea. Hii sio hii miujiza ambayo tumeona hapa. Kuna miujiza mtaishangaa. Haleluya. Na miujiza ambayo nataka ifanyike hapa huu mwaka, mtu aliyekufa afufuke. Afufuke. Na asipofufuka mimi sina kosa, maana Yesu ndo anafufuaga. Haleluya. Anafufua ni Morris. Si ni Yesu? Sema amen. Haleluya.
Na mimi naomba kila kilichokufa kwenye maisha yako kianze kufufuka kwa jina la Yesu. Kila kilichokufa, iwe uhusiano, iwe biashara, iwe kazi, lolote lile, naomba lifufuke maradufu kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Msikilize, tarehe 1 uje usiku hapa saa 4 kamili, vaa nguo nyeupe. Kama una nguo nyeupe nenda uitafute. Daudi, una suti nyeupe? Ubarikiwe. Una shati nyeupe mzee wangu? Nikununulie haraka haraka. Sasa unashindwa kuongea. Eliudi anayo. Suruali nyeupe, shati nyeupe. Piga vyeupe vyeupe. Na siku hiyo ujiandae, nikimgusa baba ile tarehe 1. Ujue tu nikimgusa baba, lakini usiniguse kwa kuniombea, kwa kuniuzia hazina yangu ije kwako. Mavuno yangu ni yangu. Amen. Na mimi nimeshanunua shamba. Tarehe 1 usiku hapa itazidi ile ambayo tulionani pale. Haleluya. Alafu kumbuka tarehe 1 hiyo mimi nazaliwa. Wangapi wanajua kuimba hapa? Nitatoa waimbaji 4 waimbe happy birthday to you. Anaimba vizuri nampa zawadi. Naanza kwa ndo mtihani ndafanya. Haleluya. Unasikiza vizuri? Nitaita watu siku ya Jumamosi. Jumamosi tutakuwa na ibada fupi ya birthday yangu saa 3 kamili mpaka saa 6. Nitaita Daudi imba hapa. Daudi kiimbe birthday to you vizuri, nakupa zawadi. Ukiimba vibaya nakuweka pembeni. Na kuchagua Richard njoo imbe happy birthday to you. Kama utaimba huyu anafaa. Haleluya. Atakayeniimbia vizuri happy birthday nitakuwa na zawadi yangu mfukoni. Nasema katika wote walieimba, wewe umeimba vizuri. Hii hapa. Nani atashinda? Hapa ndio tutaona masauti. Mama na utaimba, utakuwepo nawe. Ah! Kinyang'anyiro hicho. Yaani hapo sasa. Nakupa maiki. Hapo ndo tutaona mashindano. Mashindano ya kuimba. Atakayeimba vizuri zawadi. Nitachagua watatu. Nitaomba wewe utakuwa nani mwamuzi. Sawa? Usimpendelee mtu. Nitakuwa na acha nichague marefa wangu hapa. Wewe wa kwanza. Wewe na utaimba. Utaimba na wewe Daudi. Utaimba. Huyu atakuwa mwamuzi wangu na mzee wa vuvuzela. Mzee wa kanisa vuvuzela na yeye. Namweka na atakuwa refa. Nataka ambao mjirozeshe ambao wataingia kwenye kinyang'anyiro cha kuimba ili wapewe zawadi. Nani na nani? Mama wa kwanza. Na wewe mama mchungaji.